1986 katika Umoja wa Kisovieti, mji mdogo wa Pripyat ulikuwa umetulia. Watoto walilala vitandani mwao, wazazi wakipumzika baada ya kazi, na wafanyakazi walijiandaa kwa siku nyingine katika kiwanda cha nyuklia cha Chernobyl. Zaidi ya watu 50,000 waliishi humo, wakiwa na shule nzuri, viwanja vya michezo na ndoto za maisha bora. Lakini saa 7:23 usiku wa manane, jaribio la kiusalama lililokuwa linafanyika kwenye kinu cha namba 4 lilienda vibaya. Shinikizo likapanda kwa kasi, la ghafla mlipuko mkubwa ukatokea. Moto wenye miale ya ajabu uliangaza anga la usiku. Wazima moto walikimbilia kuzima moto bila kujua kwamba walikuwa wakikabiliana na sumu kali ya miale ya nyuklia. Asubuhi iliyofuata, watoto walicheza nje wakitazama moshi wenye mwanga wa buluu angani. Watu waliendelea na maisha yao wakidhani yote ni ya kawaida, lakini muda ulivyopita, maumivu makali ya kichwa, kichefuchefu na majeraha ya ajabu vilianza kuonekana. Sumu ya nyuklia ilikuwa imeenea hewani, adui asiyeonekana aliyebeba mauti. Baada ya siku mbili, mabasi yalifika Pripyat. Vipaza sauti vilitangaza, "Ondokeni kwa muda mfupi, mtarejea tena baadaye." Familia zikakimbia, watoto wakibebwa mikononi mwa wazazi, wengine wakiwaacha wanyama wao wa kufugwa, wengine wakisahau vitu vya thamani mezani. Lakini hakuna aliyerudi tena. Mji mzima ulitelekezwa, vitabu vilibaki madarasani, chakula mezani, magari barabarani bila abiria. Miale ya nyuklia ilienea kote Ulaya, mashamba yakaharibiwa, watu wengi wakaathirika kwa maradhi. Maelfu ya waliosafisha moto ule walipoteza maisha yao wakijaribu kuokoa wengine. Hadi leo, eneo la Chernobyl limebaki mahame, likitawaliwa na nyasi na miti, ndege na wanyama wa porini, lakini bila maisha ya binadamu. Simulizi hili la huzuni lilianza kwa usiku wa kawaida wenye